Nataka nikuambie hivi, mtu wa kupretend mara nyingi huwa akichoka kupretend ndio anatoa rangi yake kamili, sivyo eh? Sasa utapretend mpaka lini? Mtu wa kupretend atajifanya yuko fire sana, yuko moto sana, kanisani twende twende twende, lakini ile siku atachoka kupretend ndipo mtamjua rangi yake jinsi ilivyo. Afadhali badala ya kupretend, toa kabisa sura yako, ujijue na ujielewe na ujitoe wazi, useme Pastor nisaidie, watu wa Mungu nisaidieni, nimeshindwa hapa. Huwa sipendi kabisa kukaa, lakini ni kwa sababu tu mume wangu yuko hapa, ni kwa sababu tu mke wangu yuko hapa, ni kwa sababu watoto wangu wako hapa, ninavumilia. Kuna watu hata tunapoanza kuabudu tukisema wastahili wewe, anasikia kichefuchefu, anasikia kutapika. Hiyo kutapika unasikianga ni kwa sababu ya miungu ambayo uliwekwa chini yake, haitaki kabisa mambo ya ibada. Lakini leo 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 ifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Mtu anasikia tu kwamba jameni, sasa ni kujenga kanisa la Bwana. Hata badala aseme mimi, anasema sasa sisi tutatoa pesa wapi? Sisi, yaani sisi hapa tutatoa pesa. Ni wewe au ni sisi? Eh, haleluya. Simshai kuona watu kama hao? Sisi hii tutaifanya namna gani? Yaani kwa nje amevaa rinda nzuri, amevaa suti nzuri ya kusema Bwana Yesu asifiwe, lakini kwa ndani kilichojificha ni himaya za mashetani ambazo hizi zisipokabiliwa vizuri, mtu huyu anaenda jehanamu soft. Nikisema hivyo mnaelewa? Anaenda jehanamu soft. Wakati tunasema twaelekea Kanani, yeye anaelekea jehanamu, kwa sababu hakuna pepo itakayoingia mbinguni. Pepo si ni wachafu? Hakuna kichafu kitakachomuona Bwana. Mungu atukomboe sana. Sikiliza, tulikuwa na ndugu fulani ambaye baadaye alikuja kusaidiwa sana na mchungaji na akasaidika kabisa. Naona tukiwa katika ibada tukisema we celebrate, we celebrate, vile watu tumezoea kujiachilia hapa. Huyo ndugu, hii ni chakula cha watoto. Huyo ndugu sahihi anajifanya yuwaomba kweli. Sasa unashindwa, hii roho isiyofuata utaratibu wa ibada ni roho ya namna gani? Mshawahi kuona watu kama hao? Nauliza, mshawahi kuona watu kama hao? Sasa ile mnasema sasa tuamkeni kwa maombi, mnamsikia na yeye ndo ameanza sifa. Na baadhi ya nyimbo anazoimba huwa ni hizi, nisikilize. Haimbi nyimbo za kuabudu Mungu, ni spirit inajifanya kama inaabudu Mungu, maana imesoma akili za Wakristo, inajua Wakristo wanapenda nyimbo kama hizo, lakini si ukweli. Nyimbo zao wanazoimba ni hizi: yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Haleluya! Si huo ni wimbo wa Kristo? Lakini unataja Yesu mahali popote. Sasa hata mashetani yakiimba hayananga shida. Tofauti ni wewe ukiimba wimbo huo huo unamaanisha imani ya nani? Mnanielewa watu wa Mungu? Lakini mashetani yakiimba wimbo huo yanamaanisha imani yao kivyao. Sisi wimbo huo huo tutauimba na Roho Mtakatifu ashuke na atende kazi. Lakini wakati watu wanaomba, utasikia huyo anazunguka na wimbo yote yawezekana. Sasa unashindwa.
Hai. Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Yaani anachomeka katika ibada, ni kutoka tu atake, maana ana mwili unamwambia sasa, ukitoka hapa watu watakuita mchawi, watakuita. Sasa kila anavumilia, ndio maana anaanza kuimba Mungu wangu, lakini si Mungu yule, ni Mungu ambaye wamjua yeye. Anavumilia kuwa katika ibada. Na wengine, dalili zingine za watu dalili fulani inayoonyesha kwamba huyu mtu amekuwa wakfu kwa miungu mingine. Dalili kubwa, hebu gusa mwenzako mwambie dalili kubwa ni usingizi kanisani. Haya, hebu niangalie huko, mwambie dalili kubwa.